Majina matatu kwa Watanzania ambao kufahamu. Tunaelekea Boxing Day International Fight. Maandalizi yakoje? Tunajua tunaenda kukutana na kitu gani pia.
Kwa majina naitwa Hamadi Omari Furahisha aka Mfupa Sokwe. Natumaini Mtanzania wote hakuna asiyenijua. Na napenda kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo nimefanya maandalizi na kocha wangu na tunaendelea kufanya maandalizi na management yetu kwa ujumla. Tupo vizuri, ndugu zangu wote wananisupport mpaka usahau hapa huu. Au sio bwana Big Magari, kwa Big Boss hapa. Umeona Jesse Smart Baba Short, au sio bwana? Tukishikiana na kocha wetu Pela. Umeona na Fendi Gym, au sio bwana? Temeke Sudan wote tukishirikiana kwa pamoja na kocha wetu Pela tunaendelea vizuri na tunazidi kuendelea mazoezi yetu. Tushamaliza, yani hapa tunalashia si mazoezi tumeweza toka mwezi wa 11. Yani hapa tunalashalashia kusema kweli.
Bwana Furahisha unaenda kucheza na bondia ambaye kwa hapa Bongo wanaweza kusema kuwa ni mfupa ulioshindikana. Amekuja takriban mara 4 na amewapiga Watanzania wenzetu na sasa hivi anakuja tena kwa ajili yako mara ya 5 hii. Unawaahidi nini Watanzania?
Mimi na imani kwamba Watanzania wawe na imani na mimi. Mimi bwana napenda kuambia Tanzania kwamba watu wengi hawajanijua kama nilivyokuwa mimi, nilivyo timu ya taifa ya ngumi. Nilivyokuwa nagaragaza huko Arabu huko, yani wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi hapa nipo vizuri na Watanzania wawe na imani na mimi kabisa. Umeona bwana? Yaani wale mashabiki zangu ndio watakaongea sana, mimi nataka nikaongee pale kwenye ringo wenyewe wataelewa. Bwana Mfupa Sokwe au Hamadi Furahisha kwa nini alikuwa anaitwa timu ya taifa? Ndio nataka kioneshe pale. Unajua mimi nilikuwa napata watu ambao wanacheza nao siwaelewi elewi. Sasa hapa mimi hapa ndo nimepata changamoto ambayo inaeleweka. Na nataka niwahakikishie na niwazilishie kabisa Tanzania kama Furahisha sio mtu mzuri kwa tasnia ya ngumi hapa Tanzania.
Pinzani ana KO takriban 8 hivi, wewe una KO 1 sijui 2 kama sijakosea. Kwa level hiyo huoni kwamba mzani unakuwa kama umekuelemea she wangu?
Mimi ni mchezaji. Ndio maana watu wanapenda laza, ndio maana nikaitwa Furahisha. Kwa hiyo mimi mtu wa laza, ndio maana unaona KO zangu moja, yani KO yangu moja tu. Lakini watu wenyewe walifurahi, hiyo KO yenyewe ilikuwa na laza. Kwa hiyo mimi mtu wa laza. Kwa hiyo wategemee kuja kuangalia mchezo mzuri, waje kuangalia mawe na hivi vita hivi mimi nawaambia nikimaliza kuna mtu simtaji. Nikimaliza kuna mtu lakini simtaji. Kuna mtu namuhitaji. Kitu kinachofuata.
Kituo kinachofuata.
Mimi ndo nataka mifupa migumu. Unajua? Sina semaga kwamba vipi mifupa migumu kwetu nyama. Phiri ni mfupa mgumu lakini kwetu nyama. Tutamtafuna. Tutamtafuna. Yaani tunajua kwamba miguu ya kuku ndio iliyobeba nyama. Kwa sisi ndio tumebeba nyama, tumekutana siku hiyo.
Bwana, issue nyingine ni kuhusiana na fight hii ni ya kimataifa na international na inatazamiwa kuwa vile vile ni ya kimataifa.
Temeke moja.
Tungependa kujua upokeaji wako kwa hii fight na matarajio yako, Mungu akijalia ukifanya vizuri, unaiona wapi taswira ya Hamadi Furahisha na Yombo Dovya kwa ujumla?
Mimi naona hapa kwamba hii nikitoboa hapa ndo mwanzo wa kuipendezesha Tanzania, ya kuipendezesha Temeke yetu na ngumi ndo zilipotoka Temeke na Dovya kwa ujumla.
Kweli kabisa, hakuna anayebisha.
Anakutizama hapa kutoka Lilongwe, Malawi, Hannock Phiri, unamwambiaje? Kiswahili nao wanajua.
Mimi bwana kusema kweli siwezi sikiza.
Ambia jina machela ya kurudia.
Mimi namwambia kwamba bwana huku kwetu kuna makaburi yanaitwa makaburi ya Site. Tukimpiga huku kama tukishindwa kwenda kumzika kwao, tunamzika makaburi ya Site alafu tunambusu. Ni sio kwamba sisi tunawasema vipi mfupa migumu kwetu nyama na miguu ya kuku ndio iliyobeba nyama, kama sisi tunabeba kama hivi tunatamba.
Wasema wesema wewe sema.
Ili huyo longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Nasema longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Nasema piga mpakati, mpakati, piga mpakati, mpakati, piga kidevu, mpakati, piga kidevu, mpakati, longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Nasema longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Longolongo kibao mama, tunasongo naye Phiri huyo. Nasema piga mpakati, mpakati, piga mpakati, mpakati, piga mpakati, mpakati, piga mpakati, Pakate.
Kaulize wenzio wamelala na viatu, kaulize wenzio
Wamelala na viatu.
Kambale, kambale, kambale na Yesu, kambale, kambale, Kaulize wenzio
Kambale na Yesu. wamelala na viatu, wamelala na viatu, wamelala na viatu.
kaulize wenzio kaulize wenzio Haya, kambale, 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 Kaulize wenzio
Kambale na Yesu, kambale na Yesu. wamelala na viatu, wamelala na viatu.
kaulize wenzio Kambale, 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 Kaulize wenzio kaulize wenzio
Kambale na Yesu, kambale na Yesu. wamelala na viatu, wamelala na viatu.
Kambale, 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 kambale,
Kambale na Yesu, kambale na Yesu, kambale na Yesu, kambale na Yesu.
Mdogo yofele, mtoto mdogo yofele, mtoto mdogo, mtoto mdogo yofele, mtoto mdogo yofele, mtoto mdogo yofele, mtoto mdogo yofele.
Meneja, tungependa kujua majina yako. Tunaelekea Box and Boxing Day, usiku wa mabingwa. Ehe. Wewe kama manager, team manager, mambo yote ya uwezeshaji bila shaka yanahusika na kwa upande wako. Mpaka hivi sasa meneja, uwezeshaji umefikia wapi na watu wangependa kujua unawaambia nini kulingana na kile ambacho umekiinvest?
Mimi nipende kusema kwamba mimi kwa jina naitwa Habibu Osman Bigi, kwamba sisi tupo tuseme kwamba yani tupo 90% ya maandalizi, yani tumebakiza tu 10% kuelekea kwenye fight. Na ndio maana kwamba sisi kama kambi tuko vizuri, bondia wetu yuko sawa, kwa sababu tunajua ni mchezo utakuwa mchezo mzuri sana. Kama alivyotangulia kusema bondia mwenyewe kwamba Watanzania wengi hawajamuona Hamadi akipata ile game ngumu. Na lakini uwezo wa Hamadi wanaojua waulize ama Chad anataka kushiriki mashindano ya Olympic, alikuwa ni bondia ambaye ana uwezo. Kwa hiyo ndani ya professional boxing watarajie sasa kwenda kumuona Hamadi Furahisha akionyesha uwezo wake ule ambao tunaujua. Sisi kama kambi tushamwekea kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kuelekea fight yetu tarehe 26, sisi tunakwenda kuwaonyesha Watanzania kwamba walikuwa wanakosea wapi kumpiga Enoch Phiri. Hamadi Furahisha ni bondia ambaye anakwenda kuonyesha kwamba Enoch Phiri jinsi gani anapigwa. Mimi niwaambie tu, sisi kashatambia mwenyewe kocha Pela na bondia wetu kwamba sisi tuandae chapati, maandazi, ndizi, sisi tunakuja kumpika supu Enoch Phiri tarehe 26.
Tukianza na majina na kushika.
Yaani watu tena watu kwa jina naitwa Pili Abdalla Mlapa aka Wanyai Kabele Yombo Dovya, naeleweka kitaa chote, nadhani mnanijua.
Ndio. Ndio.
Mama sio mshamba, manake mimi sio mshamba. Wa manake wa mama hapa wangekuwa saizi katika rusharo hapo shamla shamla.
Ndio.
Lakini vitu kama hivyo wamevikalia kimya. Kumbe vitu kama hivi ndio vya hamasa, kumpa hamasa mtoto wetu. Mtoto wetu nataka akafanye vitu. Mwanangu, kafanye vitu kama unavyofanya vitu.
Ndio.
Meli ya sumu haina storoili.
Ndio.
Piga mtu, kanyaga. Piga mtu, kanyaga mtu. Umenielewa sijui? Kanyaga, kanyaga, piga ngumi, piga vya shutu. Si ndio utatufurahisha na mama Yombo utatutikisa. Nataka tutikisike na mama Yombo. Tunataka mama Yombo yani tutikisike, tunyanyuke, tuwanyanyue, maana mama wengine washamba washamba waelewi. Mimi sio mshamba. Nadhani nimekaa sana Keko mtaa ambao maana vitu kama hivi navielewa sana. Kwa hiyo mwanangu kafanye vitu vyako.
Meli ya sumu.
Haina storoei. Kanyaga, piga, tikisa tikisa mwanangu. Mwanangu furahisha, usilembe mwanangu.
Haina tabu babangu.
Kama kawaida.
Kwa majina naitwa Leroy John Mbega Noah. Mimi ni bondia mkongwe national team, nimecheza miaka 11 na Hamadi Furahisha ni bondia ambaye nimeshawahi kucheza naye kwenye mashindano, ametoka Scotland, nilikutana naye finali. Ni bondia mzuri namfahamu na nimetrain naye kwa muda mrefu. Na imani wa Tanzania, kama hujalipia kingamuzi chako, lipia kingamuzi chako Azam TV. Kama unahitaji tiketi kuja kuona we mwenyewe, njoo pale pale uwanjani, lipia tiketi yako uwahi kuja kujionea mwenyewe. Kijana anakuja, tunakuja kuirudisha Temeke kwa ujumla. Kwa hiyo kuweni na matumaini, Hamadi amejiandaa na hili ni daraja ambalo tunalivuka kwa kuruka, sio kwa kupita na miguu. Kwa hiyo kuweni na matumaini wa Tanzania, TMK stand up.
Shukrani. Majina matatu Watanzania kufahamu, Phiri dhidi ya Furahisha. Unadhani ni kwa namna gani mtaweza kufurahishwa na Hamadi Furahisha ama kitawakuta kile ambacho kinawakutaga wengine waliopita?
Kwanza Hamadi Furahisha, kwa majina naitwa Kasim Abdullah Kachale, lakini almaarufu kama Mantasha Mantazota la Kabombo Kaselekta Boy Ganta Boy Forward Man Tengere nalo.
Majina.
Yeah. Furahisha kwanza, tukiingia kwenye mifumo ya ngumi, Furahisha ile mifumo ya ngumi ameivaa. Umeona eh?
Kwa sababu Furahisha unajua ngumi zilivyo, zina ngumi sita, ya saba ni overhand. Sasa Furahisha zile ngumi sita zile zote zile amezalisha ngumi tatu tatu kwenye kila ngumi moja. Sawa eh? Manake kwamba anajua apige vipi, atoke vipi, afiche vipi kidevu, afiche vipi tumbo, afanyaje. Na huyu bondia huyu ni bondia wa academy au bondia huyu wa mtaani, yeye hizo anazijua kwa sababu hizi ngumi na ngumi zinatoka mbali mpaka mtu anakuja kuwa bondia. Mimi nasema kwa sababu anapigiwa Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam ilivyo ni kama yani unaweza ukawa uko zako Kigoma ukawa chikichi, unakuja hapa unakuja kuwa parachichi. Yani unajua? Yani unatoka kule Mishpuli unakuja hapa unakuwa John River. Kwa sababu hapa ni Dar es Salaam, lazima apigwe na atapigwa tu. Hakuna bondia yote mkubwa unayemjua wewe Dar es Salaam hii ambaye huku kwetu hajai kufika. Mabondia wote wanafanya mazoezi huku. Yaani kuanzia huko chimbuko la miaka na miaka. Na hizo ngumi sisi tunazo. Na ngumi siku tunaokota tu. Yaani kama unavyookota vocha, unavyokuangua ndo tunaokota sisi. Hatupaniki wala nini. Napigana naye tunampiga vile tunavyoweza.
Mimi naitwa kocha Haji Pera, ndo kocha yake Hamadi Furahisha. Mimi naambia mashabiki au Watanzania wasiwe na wasiwasi. Sawa? Yaani kauli mbiu yetu inasema mkurukazingo nzingwa nchitu. Yaani buyu mkubwa akumbatiwi na mtu. Furahisha ni buyu mkubwa. Alafu Furahisha ni kichaka cha chui. Kichaka cha chui huwa hakiingii simba. Umeona? Sasa ndugu yangu Enoki Phiri kama aliwapiga wasio kwa Furahisha. Sababu hatuvumi lakini tumo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tutamuonyesha tarehe 26 mwezi wa 12. Kwanza namshukuru sana Afande Semunyu kutupa hii game. Kwa sababu kajua tunaweza, ndio maana akatupa. Sawa. Mimi namwambia tu ndugu yangu Enoki Phiri, Enoki Phiri, Enoki Phiri, nakuita kwa mara tatu. Sawa. Saa ukutani huwa ivaliwi mkononi. Umeona? Kwa hiyo Furahisha ni saa ukutani. Sasa kama utaweza kuivaa mkononi ni hiyo tarehe 26 mwezi wa 12. Warehouse Masaki. Sawa? Kashanunua utumbo, asiogope nzi. Nzi wanakuja.
Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo anaishi Hamadi Furahisha. Kama serikali yake, kwanza tuna imani kubwa na Hamadi kwa sababu tunafahamu kazi zake. Ndio maana tena sisi tunaweza kuacha shughuli za kiserikali kwa ajili ya kuja kumuunga mkono, kwamba tuna imani anakwenda kupambana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ndugu yetu Bwana Phiri ajiandae, huku kama serikali tumeandaa sehemu rasmi kwa ajili ya kuwasaidia watu kuzika watu ambao hawana makazi au ambao wameshindwa kusafirisha. Kwa hiyo wasijali, wakija huku waje na vile vitendea kazi vingine, eneo la kuhifadhia tunalo.
Vipi nalo?
Kuhusiana na bondia wetu kuhusu maandalizi, kwanza hatuna shaka naye, wewe mwenyewe anafahamu kwamba ana kazi gani ambayo iko mbele. Kwa hiyo tuna imani naye. Kikubwa tu ni kwamba ndugu yetu ajiandae. Anakuja kazini na kazi iko huku na huyu ndo fomeni wake.
Mwenyekiti, wewe unakutana na challenge hata kwenye upatikanaji wa mwenyekiti, kuna uchaguzi, kuna nini, na unaweza ukakutana na visiki vile vile. Bondia anaenda kukutana na kisiki safari hii. Wewe kama mwenyekiti, mipango ipoje ama imekaaje kwenye kubadilishana challenge katika kumpa mawazo kulingana na mechi na ukubwa wa mechi ambayo anakutana nayo?
Cha kwanza ni kili kama kiongozi kwamba tumekuwa tukifuatilia mapambano mengi ya Phiri. Phiri ni bondia mgumu, sio mzuri. Ni bondia mgumu, sio mzuri. Kwa hiyo Hamadi tunamfahamu ni mtu ambaye huwa tukiangalia tunaburudika, yani namna anavyopiga, anatoka, anaingia, anakimbia, unajua. Kwa hiyo ajiandae kupigwa kama punching bag. Kwa hiyo hiyo hatuna shaka na hiyo.